Kipindi ambapo William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wanapozidi kuwatusi viongozi wa upinzani kwamba hawana ajenda, hawana akili, kila mmoja mahala ambapo anatoka kumewaka moto. Wananchi wamechanuka na hawawataki viongozi hawa wawili. William Ruto hatakikani Rift Valley. Kithure Kindiki, Mlima Kenya ni moto kwake. Tunaanza hivi. Mbunge wa Maara Kareke Mbiuki aliweza kulazimika kuondoka kipindi ambapo alikuwa anahutubia wananchi kwenye eneo bunge lake. Wananchi walikataa kumsikiliza katakata, licha ya kwamba Kareke Mbiuki alikuwa na maafisa wa polisi wengi sana ambao walikuwa wanamchunga. Wananchi hawakumsikiliza. Wananchi walikataa katakata, hawataki stori za UDA na viongozi wake, kwa sababu tukianzia kiongozi mkuu mpaka wa chini wote ni waongo. Angalia ikanda, huyu ni Kareke Mbiuki alipokuwa anajaribu kupembeleza wananchi wa Maara kwamba waache kuandamana, eti kwamba mkubwa ambaye ni William Ruto atawaundia mambo, atawaundia barabara kwenda mbele, lakini wananchi wakakataa. Huu ni mwaka wangapi tangia William Ruto alipochukua uongozi? Hakuna barabara nyumbani kwake Kithure Kindiki. Angalia jinsi ambavyo wananchi walikataa kumsikiliza Kareke Mbiuki. Wananchi walimwambia Bwana Kareke Mbiuki kwamba hatutaki kusikiliza ahadi za uongo. Kumbuka kwamba eneo lile wananchi wamekuwa wakiandamana hii ni wiki ya pili by the way, kwa sababu habari hizi unajua hazitolewi. Wanahabari wamekatazwa wasinaze hizi habari, eti kwamba wakinasa itakuwa ni aibu kwa Kithure Kindiki. Sasa hii ni wiki ya pili maandamano yamekita kambi eneo la Tharaka Nithi. Wananchi wanataka kitu ambacho kinaitwa barabara. Wananchi wanataka maendeleo. Kwani huu ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 4, na ni mwaka kesho tu tunaanza kampeni, hakuna kitu ambacho kinaonekana kwa ground. Na ninapenda kuwapongeza wananchi kwamba wamefunguka macho. Tumeacha siasa za kudanganywa. Hongera sana wananchi. Ukiweza kuangalia kama Kareke Mbiuki nyumbani kwake hakuna kitu ambacho ameunda. Naona nikuvushe nikuelekeze eneo la Meru County. Wananchi wamekataa katakata Kindiki asiingie pale. Kwa nini? Barabara ni mbovu. Naomba uweze kuangalia hiyo picha. Hapa ni Kanyakine Kionyo Road upande wa South Imenti Constituency, Meru County. Hapa ni pale ambapo Kindiki anasema kwamba ni Mount Kenya East. Kama Gachagua ataenda na Mount Kenya West aende nayo, lakini Mount Kenya East watampea William Ruto kura. Watampea kura gani kipindi ambapo barabara inakaa hivi? Ruto kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni alisema kwamba Bwana Gachagua ama Bwana Kuniradhi, kipindi cha kampeni William Ruto alisema kwamba Uhuru Kenyatta walishikana na kitendawili wakashindwa kufanya maendeleo. Sasa yeye hii miaka 4 amefanya nini? Hiyo ni barabara ambayo ninaambiwa kwamba wananchi walifunga wakasema kwamba wanataka kuona huyo Kindiki atakuwa anasema ni wapi ambapo ni nyumbani kwake atapata kura. Of course, Unaona hiyo barabara ya Kanyakine Kionyo Road, South Imenti constituency, bado ndio hii imeweza kumwangusha bodaboda. Iangalia hapo, ndio hiyo bado Kanyakine Yururu Road in South Imenti. Hii bado ni nyingine, Kanyakine Yururu Road, South Imenti constituency. Mpaka bodaboda unaona ameanguka chini, aliangusha customers wake. Na hawa ndio wale ambao William Ruto aliweza kusema kwamba wamchague ili wakuje kufanya nini? Wamchague alafu atawaundia barabara, atahakikisha kwamba wameingia kwenye serikali. Sasa wataingiaje kwenye serikali, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo barabara ni namna hii? Huu ni mwaka wa 4. Mwaka kesho atarudi atuambie sasa tumchague tena, eti sasa tumuongeze miaka 5 ya kwenda kufanya kazi. Wacha nikuchanue mpenzi mtazamaji, kama hii miaka 5 ambayo angeleta matokeo awaonyeshe wananchi, hii miaka 5 kazi yangu ndio hii, iangalie muone kama mtanipea muhula mwingine. Hajaweza kufanya. Mwaka ujao atarudi aseme sasa, oh, Kenya ilikuwa na madeni mengi, oh, tulikuwa tunalipa, sasa niongeze miaka 5 niweze kufanya kazi. Wacha nikuchanue. Kama hii miaka 5 ndiye hajaweza kufanya kazi, tunasikia kwamba pesa bilioni 11 zimepotea kutoka kwa Talanta, haya zingine zimeibwa kutoka kwa SHA. Kama hii miaka 5 ndiye hajafanya kazi, ile miaka mingine 5 iwapo mtampea, ni kipi ambacho kitakudanganya kwamba mkimpea atafanya kazi? Kwa sababu wakati ule atakuwa amekwisha, anasema kwamba nifanye nisifanye, mimi nitamaliza yangu 5 niende nyumbani Sugoi. Ni kipi ambacho kitakudanganya uweze kuamini kwamba barabara zitaundwa? Kutoka hapo naomba nikupeleke moja kwa moja mpaka upande wa Kibugua Magenka Road, Chuka Igamba Ng'ombe, upande wa Tharaka Nithi. Angalia hapo, wananchi wanaendeleza maandamano, lakini hamuwezi mkaambiwa. Wananchi walibeba vitu ambavyo vinaitwa vifaa vya shambani, wakabeba kefoe, wakabeba jembe, uma, wakaingia barabarani, sio shambani sasa, wakaingia barabarani, wakachimba barabara zote, wakapanda migomba ya ndizi. Kwa nini? Barabara kama hii serikali imekataa kuunda. Sasa watafanya nini? Watapanda migomba ya ndizi. Sasa ndizi ikue wakule. Kwa sababu gani? Serikali imekataa kuwaundia barabara. Hawa ndio wale viongozi ambao wanatukana Kalonzo, ho, umekuwa madarakani, barabara ya kwenda kwako nyumbani hujaweza kuunda. Ita barabara ya kwenda nyumbani kwake hajaweza kuunda. At least William Ruto yeye ameweza kuiba barabara ambayo ingejengwa Kisii, ameipeleka kwake Kajiado. Kuna shamba ambalo ameweza kununua Kajiado pale. Lakini angalia hapa sasa, barabara kama hii, wananchi wamekasirika kwa sababu angalau hata ingewekwa maram. Hapa ndio unapata MCA, hapa ndio unapata wabunge. Kwanza mbunge wa Igamba Ng'ombe ni nani huyu? Kazi yake ni kusema tutam. Kazi yake ni kusema kwamba watu wa mlima mko na deni ya William Ruto, kipindi ambapo hakuna barabara ambayo imeweza kuundwa angalau wananchi wapite. Wakati umefika, mpenzi mtazamaji, tunapaswa kuangalia ile kazi ambayo mtu amefanya sasa. Amekuwa akituambia hapa, oh, watu wengine walichaguliwa, hakuna kitu ambacho wamekifanya. Yeye amefanya nini? Hii miaka 5 amefanya nini? Tusemezane ukweli. Leo nilimsikia William Ruto akitueleza kwamba oh, amejenga madarasa 23,000. Naomba uweze kuangalia hapo. Hii ni constituency ya Murera Primary School, ama hii ni shule ambayo ipo upande wa Murera ama hii ni shule ambayo inaitwa Murera Primary School, Athiru Rujine Igembe Central Constituency, Meru County. Angalia hilo darasa, angalia hilo darasa jamani, angalia hilo darasa. Hata funza wanaweza wakakula watoto, alafu tunaambiwa kwamba tuko na serikali tuwaongeze miaka mingine 5 ya kutoka wapi, kipindi ambapo hii miaka mingine hawajaweza kufanya kazi? Ni kipi ambacho kitakudanganya kwamba miaka mingine watafanya kazi kipindi ambapo sasa hivi ndio wameshindwa kufanya kazi? Nikimalizia, sitaki mimi niongee mengi kwa sababu mliona maneno yake mtu ambaye anaitwa mbunge Kareke Mbiuki. Mliona mbunge Kareke Mbiuki jinsi ambavyo mambo yaliweza kumkalia. Nikimalizia, chaguo ni lako mpenzi mtazamaji, uone urudishe viongozi kama hawa ambao wamelala. William Ruto alikampeni akisema kwamba nitawafanyia kazi. Huu ni mwaka wangapi? Barabara imegeuka imekuwa shamba. Sasa ili tuweze kusogeza taifa letu Kenya mbele, hawa viongozi lazima waende nyumbani wote wote. Hatuwezi tukakaa na barabara ambayo inakaa kama mashamba hivi. Tuko na wakulima, sio watu wote wameweza kuajiriwa. Tuko na wakulima ambao wanapanda mazao, wakati wa kuvuna watapitishia wapi hayo mazao kuelekea sokoni? Tuko na wakulima ambao wamepanda chai, wengine miraa, itapitishiwa wapi iweze kufika kwa soko, kipindi ambapo barabara ni kama namna hii? Sasa mpenzi mtazamaji, wananchi wamesema kwamba wataweza kumsikiliza Kindiki upande wa mlima kipindi ambapo mambo ni kama haya. Watu wamekaa tu kwa serikali kuiba pesa, unasikia pesa zimepotea, pesa zimepotea, ile hali kwa ground hawajaweza kufanya kitu, kwa sababu wanajua watakuja tena wadanganye wananchi, oh, sasa tuongeze muhula mwingine tufanye kazi. Watu kama hawa tuwapeleke nyumbani, na hatuwezi tuwapeleka nyumbani, hatuwezi tukawapeleka nyumbani kwa maneno. Kama kuna vijana ambao hawajaweza kukata ID, ninawaomba kimbia kesho Thursday, jisajili uweze kupata kitambulisho. It is absolutely free. Kitambulisho kikija, jiandikishe kama mpiga kura ili uwe bosi, uweze kuangalia mbunge amekufanyia nini, rais amekufanyia nini. Sio kupewa shilingi 100 uende kupiga kura. Utapewa 100 upige kura tena tuteseke kwa miaka mingine ijayo. Sasa uamuzi ni wako. Mimi ni Bwana Ezra. Je, uko timu one term or team two term?